Top 4 tunaingia na Europa tunachukua. Ina maana sisi tunazidi kuwabinya watu wasiende UEFA, tunapunguza mtu aende. Na kitu ambacho amekifanya Amadi, anaitwa Amadinho di Messi bwana, ambayo mpaka alimfanya Yesu akasema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu.
Ah, ndo mnamuita hivyo siku hizi.
Alikuwa anakuambia ad astra per aspera.
Na pasi tunazo 400 kama na kitu sema mbili, mpaka mashabiki inafikia extent wanatoka, yani uaminifu na timu haipo.
Unajua Man City. Yeah, habari ya wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United, karibu tena United TZA, na leo nimekutana marafiki zangu fulani hapa ambao mmoja ni shabiki wa Manchester United mwenzangu na mimi, alafu na mwingine wa upande wa pili shabiki wa Manchester City, lakini naye ni rafiki yangu pia, na tungependa kusikia kila ambacho angependa kusema kuhusu matokeo ya jana na jinsi ambavyo wenyewe wameona mechi ilivyokuwa. Twende pamoja tuwasikilize hapa hapa United TZA. Karibu sana.
Dive into the world of sports with United TZA.
Unaona hapo, mimi unione leo niko nyuma ya kamera kwa sababu nataka muone hawa marafiki zangu wakibishana hapa. Kuna mmoja ni Man United na mwingine ni Manchester City. Nataka kutambiana hapa, lakini pia watuambie angalau, unajua hawa wanajua sana mpira, ni wafuatiliaji wazuri wa soka, kwa hiyo naamini watatupa mambo mazuri ya kiufundi ili kuweza kujua ni wapi ambapo Ruben Amorim alifanikiwa, lakini mahali ambapo Pep Guardiola alifeli. Karibuni sana. Huyo unayemuona hapo katika upande wako wa aliyevaa jezi ya Tanzania, huyo hapo anaitwa Bwana Mbeki, naye ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Manchester United, na huyo mwingine hapo upande wa kulia unaona kabisa hata nisipomtaja kavaa Etihad Airways moja kwa moja kabisa, anaonekana kwamba ni shabiki wa Manchester City. Hapa amemetisha bwana, kavaa kofia inafanana na jezi yake, inaonekana ndio sare ya Man City ya kuvaa. Anyway, sawa, twende moja kwa moja kwenye kipindi tuongee nao kuhusu maswali machache ya kile ambacho kimetokea hapo jana katika mechi ya Man United dhidi ya Manchester City. Bwana Mbeki, vipi, uliangalia mechi, ulionaje mechi ile ilikuwaje kwa upande wako?
Mechi ya jana kwanza, kipindi naiangalia ile mechi nimekaa ndani pale nikasema hii mechi inakuwaje leo, lakini kwa ufundi ambao ametuonesha kocha wetu mpya na kitu ambacho amekifanya Amadi, anaitwa Amadinho di Messi bwana, kitu Amadinho di Messi jana, kitu ambacho amekifanya
Ah, ndo mnamuita hivyo siku hizi. Ndo mnamuita hivyo siku hizi Amadinho di Messi. Hilo jina limetokana na nini? Kwa nini mnamuita Amadinho di Messi?
yule mtoto bwana, kwanza majeruhi yalikuwa amemharibu siku za nyuma, lakini kwa mechi ya jana na mechi hivi karibuni amekuwa na kiwango bora sana. Ukiangalia ana mchango mkubwa sana kwenye attacking ya Manchester United ambayo mara nyingi sana tunakuwa tunamtumia. Kwa mfano kama mechi ya jana, mpaka naangalia mpira, kuna muda Peter Drury mwenyewe commentator la dunia tunasema la dunia lile, kuna muda amesema hiyo ni Hamad Derby.
Wa Sky Sports. Alimuitaje? Ah, Amad Derby, Diallo Derby.
Yani kaita derby Diallo derby. Jana akasema Diallo derby, nikasema kweli kijana anastahili, kwa sababu ukiangalia tulivyokuwa tushafungwa jana, tushapoteza na tulikuwa matumaini yalikuwa ameshakata kabisa, lakini penalty ile ambavyo tumeweza kupata na Bruno Fernandes akaweza kuscore, lakini baadaye pia alivyoweza kufunga lile goli nikasema wow, this is it. Kijana anajua boli.
Ishia hapo kwanza. Una kitu, una kitu.
Ndio.
Naona vibe inaanza kupanda. Sasa kabla hujapata moto, hebu tuanze tumpe mwenzako kwanza naye atuambie kidogo mechi alionaje kwa upande wake.
Na morali sana. Ndio. Huyu shamfunga atasema nini huyo?
Lakini tungependa pia kumsikia, anajua yes, si wana Guardiola bwana ambaye ni kocha la dunia.
Ya kutetea of course vipo, tunamwamini, of course tunamwamini.
Hebu tuambie,
Unaona Mike anasogeza shamfunga mpaka Mike ashindwe kuweka juu.
Jana amefeli wapi?
Yani actually ukiangalia kwanza game kwanza, yani ile nini ya game ilivyokuwa, mood ya game ilivyokuwa upande wetu, yani baada ya kufunga lile goli mpaka tunaenda nao tunarudi, yani kuna namna mpira wetu ulikuwa chini mpaka I mean Manchester United wenzetu hawa wanaojiita na Diallo wao wamekuja kuanza kuwin position, maana tumeenda tunaongoza, si ndio? Actually nafikiri tulikuwa tulishapiga mpaka dakika ya 70 hivi tulikuwa tunaongoza kwa possession na pasi tunazo 400 kama na kitu, sema kulizika kwetu ndo kukawafanya wenyewe wa gain strength up.
Kwa hiyo mliridhika na goli moja.
Yani actually naweza kusema hivyo
Unaweza kusema mliridhika na goli moja au ni kwamba ubora wenu uliishia hapo?
hatukulizika, yani
Samahani, mimi naongea kishabiki sababu mimi Manchester, kwa hiyo naweza nikasema kishabiki.
jitihada zetu
Kwa hiyo naomba tu nisamehe kwenye swala kama hilo. Mimi nataka nijue kwa sababu hivi karibuni mmekuwa na mechi ambazo zimepita za derby za kati ya United na City.
hamna shida, ndio.
Zimekuwa ni mechi ambazo City anashinda ndio, lakini pia anashinda kwa dominance kubwa sana. Yaani United wanakuwa hawajitetei, yani unakuta na possession, magoli, everything.
Ya nafikiri kuanzia ya
Lakini jana ilikuwa tofauti. Na hebu ongea honestly kama mwanasoka, kama mtu neutral ambaye sio shabiki wa United au sio shabiki wa City. Hiyo mechi ulionaje kwa upande wako?
actually nafikiri
Ni mechi ambayo ilikuwa kidogo ambayo ulifikiri ustahili kupata ushindi labda.
Of course nilistahili kupata ushindi.
Kwa nini ulistahili kupata ushindi?
Kwa sababu tu mood ya game tulivyoanza nayo, tumeanza kwa dominance kubwa sana. Actually Man United walicheza kama kwa uoga, na sisi michezo yetu yote, mechi zetu zote huwa tunacheza kwa tunachoangalia kwanza to win possession, to create chances na hivyo.
Alafu mtafunga magoli.
Sema nafikiri kilichotuharibia sana ni past games hizi. Umeona kuanzia hiyo UCL kwa maana ya Champions League na hizi loss loss ambayo tumepata hapa, nafikiri tuna bado tension yetu, like tuna psychological torture, na naweza kusema hivyo, confidence imeshuka ya Man City, hata trust ya mashabiki.
Kwa confidence imeshuka.
Kama ulishuhudia mechi ya Juve, nadhani tulicheza na Juve ile tumefungwa 2, mpaka mashabiki inafikia extent wanatoka, yani uaminifu na timu haipo.
Yeah. Unajua Man City amefunga mechi nyingi mpaka mtu anaweza kusahau amefunga. Hebu turudi kwa Bwana Mbeki kidogo hapo. Atuambie kidogo
Amefungwa mechi nyingi mpaka uwezo kukumbuka.
mpaka unaanza kusahau.
Mimi mwenyewe nilikuwa najaribu kuzifikiria azije akilini, kafungwa kweli.
Hebu
Kafungwa sana nao.
kwa sababu amefunga mechi nyingi hapa katikati mpaka watu, mpaka mwenyewe shabiki mwenyewe akumbuki vizuri mechi zipi zimefungwa.
Sasa huyu kijana anifate, ni mtu anapenda fantasy, anifate tukae chini nimwekea kina Amadinho, Di Messi mle ndani, nimtengenezea kina Mazraoui, ashinde fantasy hata aweze kushinda hata PS. Unajua timu ikifungwa na wewe angalau unabidi ushinde kitu. Unajua?
Angalau hata kwenye
Sasa hivi fantasy ukiangalia wachezaji wa Manchester United wamepewa nafasi sana.
Sema cha kuahidi tu, actually tunaona tunapofanya mistakes, tunaona tunacommit wapi mistakes, tunaona shida iko wapi. Actually we will come back strong. Na of course tunamwamini sana Pep, ndio maana umeona alivyoongeza contract, hakuna mtu mwenye doubt nayo, sababu we still trust him. Na tunajua lazima tutashinda, lazima of course tutashinda.
nikuulize wewe shabiki wa Manchester City, unavyomwona Pep na ile akili yake, hivi angekuwa anatumika kama Manchester United ile ya Ten Hag ile, inafunga mechi 5 6 mfululizo hivi, nafikiri angekuwa hai, kwa sababu hapa karibuni alitaka kujichoma visu uwanjani.
Yeah, niambia. Ndio. Ile tena.
Sasa
Yeah, actually kama nilivyosema mwanzo, yani hii ina affect, yani game iliyoisha bado inazidi kutu affect sisi. Kama unaona EPL kabla ya game ya Man U tulikuwa tushapoteza game 4 na UEFA kule tuko kwenye nini zile, tuko chini, yani point zetu ni 8 nafikiri zile, confidence
confidence imeshuka pia.
Confidence imeshuka jana tumeona.
imeshuka. Sema actually I trust Pep na we come back strong. Kuna maajabu mtashuhudia
Will come when? Will come when?
baada ya nini ya Christmas, ndio?
Hawa wanasema tumewashenyenta bwana Side. Kwambia tumewashenyenta. Huyu jamaa kwa sababu sisi jana kwa mfano mechi inayokuja tukishashinda tu tutakuwa na point 25 ambao tutajump kutoka kule tulipo chini mpaka tunafika tutacheza nafasi ya 6 5. Yaani kama tukishinda mechi mbili mfululizo sasa tutakuwa kwenye position nzuri zaidi kwa sababu
Unafikiri bado mna nafasi ya kupata top 4 kama Manchester United, au kwa sababu bado kuna mechi ngumu hapo zinakuja na mzunguko ndo kwanza unaisha, lakini pia kuna mechi nyingi zinakuja hapo katikati.
nafasi ipo. Nafasi ipo.
Hapa kuna mechi ya Carabao dhidi ya Spurs na mechi nyingine hapo zinafuatia mwezi huu Desemba, Januari mpaka ishe, kuna mechi nyingi ngumu ngumu hapo. Do you think mna nafasi ya kuweza kupata nafasi ya top 4?
Sisi focus yetu kubwa kwa sasa hivi najua kabisa kwamba top 4 sisi haipingwi kwa sababu ukiangalia toka kocha mpya amekuja huyu, ukiangalia performance yetu imepanda kusema ukweli, huwezi ukalinganisha na kipindi cha Ten Hag. Sasa hivi tuna performance bora kabisa nzuri, na ukiangalia vijana wachanga wenye damu nzuri akina Kobbie Mainoo pale na kina Amad kama nilivyokuambia, lakini pia ukiangalia Captain Bruno Fernandes naye sasa hivi kiwango kimeanza kurudi. Mara ya kwanza kuna muda kabisa kiwango kilikuwa kama kimeshuka mpaka watu wakawa wanamlaumu sana, lakini sasa hivi timu imebalance. Attacking yetu ukiangalia sana sana mipira inayotoka kwa mfano kwa Lisandro Martinez kule nyuma kama jana zinapigwa counter zile, zinapigwa long range blockbusters, zinavuka kuta mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia hata mechi ambayo tulicheza na kuna mechi nyuma ambazo tumecheza mechi kadha wa kadha, ukiangalia hata pasi zetu zinatokea nyuma kule. Nafikiri ni mbinu ambayo amekuja nayo mwalimu kwamba tunapiga long range balls zile, lakini pia ziwe ni blockbuster, sio tu unapiga mpira unabutua, blockbuster ambazo zinapita defense za wapinzani. Kwa hiyo tunakimbizana, tuna vijana wana speed, wana cut inside, wana shoot na wengine pia wanaweza kutoa assist. Kwa hiyo top 4 tunaiona, na sisi plan yetu ni kwenda kuchukua Europa.
Alafu tuingie UEFA kama hatutachukua top 4.
Kwa hiyo imekaa kimtego.
Tupo vizuri.
Hiyo imekaa, hiyo ni mbinu.
Sisi tupo vizuri. Kwa sasa hivi tuna uwezo mkubwa wa kuingia top 4, lakini kama in case kutokea, kwa sababu pia timu yetu ukiangalia tuna kocha mpya, tuko tunajijenga na kocha mpya, mbinu mpya za mwalimu tunajifunza. Bado tuna Europa kule. Kwa mpira wetu tunalocheza, tulomchezea jana City, ile counter, long range balls, mikimbio ile ya pembeni ya vijana wangu wachanga hawa, naiona top 4 kabisa.
Sawa. Sawa sawa. Naomba nirudi kwa Bwana Ninyo, shabiki wa Man City.
Ndio.
Unafikiri kukosekana kwa Rodri kuna watesa kiasi gani kama Manchester City?
I say nisizungumzie Rodri, labda nizungumzie timu nzima kupata injury. Ushaona? Labda kuanzia kwa Kevin, kuanzia Kevin amepata majeruhi, kuna walinzi wetu wa nyuma hapa kidogo amepata majeruhi, ndio maana mnaona performance yetu kidogo inakuwa low.
Tuambie, okay. Ndio.
Kwa hiyo kumkosa Rodri katika game kama ile yani imetuia vigumu sana, ndio maana hata unaona formation yetu kidogo ilikuwa ni ya ajabu. Tumekuwekea tano katikati, beki nne katikati, tuna watano ila Haaland mmoja, ndio maana hata goli limepatikana.
Jana niliona mlianza mabeki watatu.
Yani umeona mipira yetu sio ya ku create chance, yani mipira yetu ni ya kumpa mtu mmoja, ya set pieces, from set pieces.
Set pieces. Set pieces. Gvardiol amekuwa akisemwa na wachambuzi wa soka wengi kwamba ana ofa zaidi kwenye kushambulia, lakini kwenye kukaba anapata changamoto. Unaweza kumzungumzia Gvardiol? Unafikiri ni kweli jambo hilo linalosemwa, labda usajili huu haujawalipa kama walivyotarajia, au hafanyi majukumu yake yanavyostahili, au ni mbinu pia ya kocha kumtumia kwa staili hiyo?
Ya.
Wewe kama shabiki wa Man City unaonaje?
Siwezi kusema kwamba hajatuhad kile kitu ambao tulimsajili kwa nini, kwa yeye kuperform, ila naona ana impact kwenye team. Sema sasa ndo ile kuwakosa baadhi ya watu pale nyuma, ndio maana unaona kidogo backline yetu kidogo imebadilika. Kuwakosa wale watu of course
Kwa ni kweli kwamba injuries zina madhara?
ya injury kweli zina
Sababu Guardiola mara ya mwisho alihojiwa akasema kwamba nataka wachezaji wangu warudi.
ehe, hicho
Lakini hii kitu imetokea msimu huu, kwa sababu injuries zilianza kutokea msimu huu, kumekuwa na misimu mingi ambayo watu wamekuwa na majeraha, lakini Man City hajawahi kupitia hali kama hii ya kufunga mechi zote hizi mfululizo.
ni kweli.
Wewe kama shabiki wa Man City, unaonaje kuhusu Pep na msimamo wa ligi na ubora wa Man City? Je, labda unaweza kufikiri ni kile ambacho Ten Hag alitabiri kwamba errors come to an end, sasa ndo umefikia mwisho kwamba Pep ameishiwa mbinu? Kwa sababu kuna mshabiki mwingine wa Man City nimeongea naye jana anasema kwa kweli hapa nahisi Pep ameanza kuishiwa mbinu. Do you think inaweza kawa jambo hilo ni na ukweli ndani yake, au bado unaamini kabisa kwamba Pep anaweza akatana around msimu na akafanya makubwa?
Pep, yani kwa upande wangu Pep anaweza akatana round na bado akabadilisha na akatuweka kwenye position nzuri hata ya kwanza kabisa kwenye msimamo wa ligi.
Kwa bado mna dreams za kuchukua ligi?
Of course dream lazima tuwe nazo.
Okay, sawa.
Kwanza ndo mechi ya 16, ndo mechi ya 16. Of course tumekuwa na fixtures ngumu. Kama unakumbuka mwanzo ligi inaanza, Pep alikuwa na kidogo mechi ngumu ngumu alipangiwa mwanzoni mwanzoni. Ya alisema nashukuru kwa kunipangia hizi fixtures, maana tulianza kumaliza wagumu, sasa tunakuja kumalizana na hawa watoto watoto, ila
Wagumu hao wanatia ndani United. Tuwekane vizuri hapo. Hebu tuambie shabiki wa United. Hao wagumu anataja hao. Unafikiri United alikuwa anamhesabu kama miongoni mwa wagumu ambao atajua
hapana, hapana, kweli kumhesabu United
Hawa walichukulia sana poa. Hawa walichukulia sana poa. Walikuwa wanafikiri mtu mgumu aliyokuwa anamcount sana alikuwa ni Liverpool na Arsenal. Kwa sababu Chelsea naye alikuwa anajibuild bado, kwa hiyo na Tottenham pia ndio alikuwa wanamheshimu kwamba nani.
yeah.
Lakini kwa sisi hapa, unajua sisi tunabadilika sana. Tunapiga watu, watu hawaamini kinachotokea. Ndo mambo ambayo tunazidi kuyafanya. Yaani ukiangalia kuna muda yani Manchester inaweza kukaa ikakudisappoint, lakini tukikutana na watu wakubwa ambao timu ambazo labda pengine zina pressure kama hivyo, tunakuwaga tunabadilika sana. Tunapiga mpira mzuri, na hata kama tusipoteza mpira mzuri tutapiga hata mipira mizuri, yani kwa maana ya kwa vyovyote vile utashangaa tu goli kama hilo. Kwa mfano kama jana, mjue mpira ule ulikuwa unaisha na watu walikuwa washahesabu mbona kama draw hapa, umeona, lakini ile goli lilivyokuja kutokea, ilikuwa ni la goosebumps za hatari, kwa sababu hata vibanda umiza vyote nilikuwa navisikia nje. Mimi nipo ndani naangalia mpira, mpira nimeangalizia ndani, nasikia vibanda umiza kule mabati yanagongwa tu. Nikasema
Amadinho di Messi.
Manchester tuna furaha kwa kweli, tuna style kwa sababu jana ukiangalia kwanza ilikuwa ni Jumapili. Umeona? Na sisi huwa tuna slogan moja. Kocha wetu anapendaga kutumia slogan yake moja na kuambia tukienda kucheza Jumapili, kuna muda anawaambia msije mkaniharibia Jumapili yangu.
We.
Kwa hiyo ndio alivyokuwa amewaambia wachezaji kwamba hizo zimu kwamba msije mkaniharibia, nenda mkacheze ila msiniharibie Jumapili yangu.
Hizi na zenyewe zipo.
Kwa hiyo na ni dabi ya kwanza kabisa kutoka amefika na anaweza kushinda. Unaona ambavyo tuko tuna kitwe kwa sababu
Of course.
Actually amekuta City yupo grafu yetu kama inashuka.
ni dabi ya kwanza alafu
Huwezi kusema kwamba ndo hajatukuta kwenye peak, naweza kusema hivyo.
nimesikiliza
Wewe unataka kusema kwamba okay, unataka kusema kwamba ikiwa Man City angekuta yule yule.
Hawajatukuta na watu wetu wa muhimu.
Kwa sababu huyu Ruben Amorim ndio yule aliyemfunga Pep goli 4 akiwa na Sporting CP.
I say alikuwa chomoi.
mwambie.
Au fikiri kwamba labda Ruben Amorim labda amemzidi akili Pep.
Hapana, siwezi kusema hivyo.
Na kingine ngoja nikwambie kitu kimoja bwana Nandez. Unajua EPL ukija na mpira wako pale, watu wengi wanakuaga wanakusoma. Ukidominate sana baadaye watu wanakuja kusoma mbinu yako. Wala unafikiri kwa mfano Man City hawa sio kwamba eti sijui Rodri eti zile yale majeruhi. Man City ashapata majeruhi mara kibao na amecheza vizuri. Anyway, okay, apate majeruhi lakini sio kwa kuruzi hizi mechi zote kwamba hana wachezaji. Mbona wachezaji ni wale wale akina Ake, Akanji, akina Bernardo ndio wale wale. Utamweka nani nje afu mwache Bernardo? Kwa hiyo yule wamemsoma. Watu wamemsoma, yani washajua mbinu zake, na ukiachana ndio kwamba kuna nyanya inaonekana kuna mapengo ya wachezaji muhimu akina Rodri, lakini hata Rodri angekuwepo sasa hivi City asingetoboa bado, kwa sababu City kama Kevin yupo, na maana hata Rodri angekuwepo utasikia Kevin hayupo. Kevin yupo utasikia Bernardo hayupo au Foden hayupo au hawana Haaland. Yani mchezaji aliyopungua ni mmoja, ile ni timu. Timu inacheza kama timu, haichezi mchezaji mmoja mmoja. Kwa maana hiyo sasa nakuja kwenye point yangu.
Wanaita mpira ni yeah.
Ukiangalia Tuchel alivyokuja pale, wale watu wa Chelsea wale alisumbua sana, baadaye watu wakamsoma. Pia Conte watu walimsoma. Kwa hiyo ni mwendo wa kusomana. Kwa hiyo ukishasoma, kwa mfano huyu amesumbua sana kwa sababu unajua ilikuwa inachukua muda sana kuweza kuzuia tic-tac football anayocheza, kwa sababu unajua mtu anayecheza pass hata ukija kumsoma anachukua muda, na hata ukijaribu kucompete naye hutoweza, kwa sababu yeye anaumudu vizuri mfumo ule. Kwa hiyo hata ukijaribu kulinganisha power anakuzidi maso. Ukijaribu kulinganisha kuja na counter utapata mpira mara chache sana, utakuta mara nyingi anachezea kwenye eneo lako. Kwa hiyo watu wameshakuja sasa na idea, wamekaa chini, wamefind weakness ya City, washajua. Kuna muda yule kipara mpaka anakosa mbinu, yani unamuona kabisa anakuwa kama chizi. Ndiyo bwana Nandez, nimpe mwenzangu nimsikie.
Sawa, naomba uniambie maneno yako machache ya mwisho Ninho kuhusu Manchester City, jinsi ambavyo unaweza ukawaambia nini mashabiki wenzako Man City kuhusu msimu unavyoelekea na jinsi ambavyo hali yenu, angalau kwa dakika moja tu, angalau.
Dakika moja, sawa. Nashukuru sana Bwana Nandez. Mimi kama fan wa City, labda tu nipende kutoa ujumbe kwa wenzangu. Of course Pep tunamwamini na bado tunamwamini sana na tunajua tutafanya makubwa na nyinyi mtashangaa, mtakuwa mashuhuda zangu hapa hapa. Tutakutana tena au makubwa makubwa, na tutakuwa na
Sawa, amesema mtafanya makubwa. Tunaomba hiyo pointi muichukue, hiyo pointi muichukue kwamba amesema mashabiki wa Man City jamani watafanya makubwa. Turudi kwa
makubwa, na nafikiri tuendelee kumwamini Pep, makubwa yanatokea.
sawa, turudi kwa bwana
Ukiona hivi, kwa sababu mnasema wenyewe an era will come to an end. Sasa haya mateso yetu, tunachukua mateso yetu, tumeyaishi, tumeteseka. Mechi tumepoteza, hii mechi ya tano tumepoteza.
Nyie mmeteseka nini? Hebu mrudishe kwanza mic huyu nikwambie. Nyie mmeteseka.
Kuna msemo mmoja wa Kilatini alikuwa anaupenda sana kuzungumza Kaisari ama Julius Caesar ama Julius Kaisari, ambaye mpaka alimfanya Yesu akasema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Alikuwa anakuambia ad astra per aspera. Unaiona hiyo bwana Nandez, hiyo inamaanisha kwamba from through hardship to the stars. Sisi tumepitia magumu, hao hawajapitia. Kwa hiyo sisi tumepita kwenye hardship to the stars, ad astra per aspera.
Haya ndio magumu, wasiseme magumu, haya ni magumu kwetu.
Kwa hiyo mimi niseme hivi, ndugu zangu wa Man United, kupitia United TZA mnavyoniangalia sasa hivi, mimi kama mwenzenu kindaki ndaki, top 4 tunaingia na Europa tunachukua.
Kwetu sisi ni magumu, hatujazoea kushinda.
Ina maana sisi tunazidi kuwabinya watu wasiende UEFA, tunapunguza mtu aende UEFA mtu, sisi ndo tunachukua na top 4 tunaingia. Ad astra per aspera, through hardship to the stars.
Aisee, kama huyu anaweza kuingia Top 4 labda sisi tunaingia.
Basi hayo yalikuwa ni machache ambayo nilifanya mazungumzo kidogo na marafiki zangu, ambayo mmoja alikuwa ni shabiki mwenzangu wa Manchester United na mwingine alikuwa ni wa Manchester City. Nafikiri mwasikia vizuri kile ambacho amezungumza na matarajio yao kuelekea michezo inayofuata, ambapo shabiki wa United amejitamba kwamba Europa League tunachukua na pia top 4 tunaingia, lakini shabiki wa Man City pia amesema kwamba hiki ni kipindi kigumu ambacho anapitia, lakini bado anaamini kwamba Pep Guardiola anaweza kuwarudisha katika nchi ya ahadi ambayo alikuwa amezoea, ile nchi ya maziwa na asali. Hapo chini kwenye comments tafadhali unaweza kuniandikia kile ambacho unatarajia katika mechi zinazofuata, na ikiwa unaona kwamba Ruben Amorim anaweza kuifikisha timu hii katika top 4 na hivyo kutufikisha kule ambapo tunatamani kufika katika siku hizi za usoni. Karibu sana hapa hapa United TZA. Kutana kila siku aja kuzungumza machache kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kule Instagram, X na TikTok. Unaweza kutufollow huku pia na kutuandikia maoni yako. Asante sana. Tutakutana hapa wakati mwingine hapa hapa United TZA. Karibu sana.
Dive into the world of sports with United TZA.